محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, aya ambayo nimeimalizia kusoma katika hutuba ya mwanzo ipo ndani ya Suratul Baqara aya ya 126, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomnukuu Nabiyullah Ibrahim kuiombea amani nchi ya Makka. Nabiyullah Ibrahim, ndugu zangu, baba yetu huyu aliiombea amani nchi ya Makka, lakini baada ya pale akaiombea pia amani nchi ya Makka. Baada ya kuiombea amani akaombea pia watu wake wapewe riziki iliyokuwa nyingi sana. Wanasema wafasiri, kwa nini Nabiyullah Ibrahim alianza kutanguliza kuomba amani alafu akaomba riziki? Wanasema mtu panapokuwa na machafuko katika nchi, yani pana vita katika nchi, riziki ndugu zangu ni mtihani kupatikana pia. Panapokuwa na machafuko katika nchi, huwezi kutoka unapotoka kwenda kutafuta riziki, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo alianza kuiombea amani kwanza ile nchi, alafu riziki, kwa sababu amani ndiyo kitu pekee ambacho kinamfanya mtu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujitafutia riziki. Ndugu zangu, amani ni neema kubwa sana, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kuichunga na kuitekeleza amani kivitendo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam jalasa tahta shajara, alikaa chini ya mti, baidan an ashabi, alikuwa yuko mbali na masahaba zake. Fajaahu arabiyu min a'daihi, akamwijia Mwarabu katika maadui zake, akawa amesimama na upanga akitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedu yule ama kafiri yule akamuuliza Mtume, man yamnauka minni ya Muhammad, ni nani ambaye atakuzuia na mimi nisikuue? Jamaa zako ambao wanaokutetea uko mbali nao, nani atakayekuzuia na mimi wewe nisikuue? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah. Alipolisema neno lile, ndugu zangu, historia inasema fakhafa al-arabiyu, yule Mwarabu akaogopa, wasakata saifu min yadihi, na ukaanguka ule upanga ulio katika mkono wake. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam saifa, Mtume akauchukua ule upanga na yeye akamuuliza yule kafiri, ni nani atakayekuzuia na mimi nisikuue? Kafiri yule akafikiri labda Mtume sallallahu alayhi wasallam atamuua, lakini Mtume alikuwa si muuaji, ndugu zangu. Historia inasema waafa anil arabiyi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsamehe kafiri yule. Fa aslama, kile kitendo cha kusamehewa akasilimu. Wadaa qaumahu ila alislam, bali akawalingania pia watu wake, jamaa zake, kuja katika nuru ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, amani ni kitu muhimu sana, na Mtume anasema mtu mwenye kupewa mambo matatu, ndugu zangu, mtu huyu amepewa dunia yote. Bwana Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayepambazukiwa asubuhi miongoni mwenu ana amani nyumbani kwake, muafan fi jasadihi, Mwenyezi Mungu amemjalia afya katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake hiyo, fakaannama hizat lahu dunya bihazafiriha, mtu huyu ndugu zangu ni kana kwamba amepewa dunia yote. Mambo matatu Mtume anasema mtu akipewa amepewa kana kwamba amepewa dunia yote. Amesema atakayepambaukiwa asubuhi miongoni mwenu hali ya kuwa ana amani nyumbani kwake, ana afya katika mwili wake, anacho chakula cha siku yake hiyo, mtu huyo ndugu zangu, Mtume anasema ni kana kwamba amepewa dunia yote. Allah Allah, ndugu zangu, kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anaichunga amani pale nyumbani kwake, lakini anaichunga amani ya nchi. Jambo hilo ndugu zangu limehimizwa sana katika dini yetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tufuate taratibu za nchi. Umepiga kura siku hiyo ya kupiga kura, Taratibu zinakwambia rudi ukasubiri matokeo, rudi ukasubiri matokeo. Usikae hapo ukaumizwa eti ukafikiri hiyo ni jihadi. Maana mwingine anafikiri akiumizwa kupitia uchaguzi basi akiumizwa itakuwa ameumia kwa sababu ya jihadi. Hakuna jihadi ndugu zangu. Hakuna chama chochote ambacho kikisha kuingia madarakani kitahukumu kwa sheria za Allah, sheria za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu unatakana ujiongeze. Ukiambiwa jambo na mheshimiwa fulani unatakana na wewe ujiongeze. Tathmini inaonyesha wengi ambao wanapata madhara, matatizo, baadaye zile familia zao ndizo ambazo zinapata adha, zinapata matatizo. Lakini wale ambao wenye kuwashabikia hawaji hata kuwaletea fedha fulani kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Allah Allah, ndugu zangu, niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu, tuhakikishe kwamba tunaidumisha amani ya nchi, bali sisi Waislamu ndio viongozi wa kuitunza amani ya nchi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'il arba'atil kiram amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.